Mambo vipi mfuatiliaji wa GlobalLaunch? Leo nina furaha moja kubwa sana ambapo ni furaha ambayo imetokana na support yenu ninyi wafuatiliaji wa GlobalLaunch, lakini leo nimekuja kuelezea kitu au kuelezea jambo ambalo ni la umuhimu kweli kweli na kutoa shukrani zangu pia kwa nyinyi wafuatiliaji ambao uliweza kusubscribe kwenye channel hii. Lakini kikubwa zaidi au point ya kutengeneza video hii ni kuelezea maendeleo yangu kutoka siku naanzisha hii channel ya GlobalLaunch mpaka kufikia hatua hii ambayo nimesema leo nina furaha ni kwa sababu kuna maendeleo nimeyaona ya utofauti tofauti na huko mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo nikaamua nije ni share na ninyi ambao mmesubscribe kwenye channel hii, ili kama kuna mtu anaweza akajifunza jambo pia anaweza kapita kwenye njia zangu mimi ambazo nilizitumia, au anaweza kapita kwenye mfano ambao mimi nitauonyesha hapa, ili naye aweze kuwa katika hatua hizi ambazo tupo. Hili swala tunalolifanya kwanza, kabla ya hapa, kabla sijaanza, hili swala tunalolifanya kutengeneza videos, content hizi tunazituma mitandaoni ili watu wapate kutizama kuhusu pengine wasanii au kama ni content binafsi, kwa sababu kuna watu wana channel ambazo zina content tunavyosema ni hivi vitu ambavyo tunavituma kila siku kama video na nini. Wengine wanazo zile binafsi za kwake yeye kama yeye anazozitengeneza, labda anaongelea muziki wake, maigizo na vitu kama hivyo. Lakini kuna sisi ambao tunatengeneza content kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusu wasanii. Kama mimi ni mmoja wapo ambao natoa hizo, sitengenezi content zangu mimi kama mimi. Tunapofanya hili swala sio kwamba tunafanya bure au hakuna faida au hakuna kazi tulionayo au hakuna tunapoteza muda, hapana. Tunapofanya hivi ni kazi pia kama kazi zingine na ni ajira moja kubwa kupitia mitandao ya kijamii hii. Na huu ni YouTube pamoja na mitandao mingine pia inatoa fursa hii ya watu kujitengenezea kipato kwa kuweka hizi videos pamoja na taarifa tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Lakini kwanza lazima utengeneze akaunti ambayo itakizi vigezo na vigezo hivyo vitatumika kukuingizia wewe pesa. Kwa hiyo hata mimi ni mmoja kati ya watu ambao baadaye niligundua fursa hii, nikasema ngoja nijaribu kuifanya, kwa sababu mwanzoni pia nilikuwa sioni kama naweza nikafanikiwa katika mitandao ya kijamii. Nikajua ambao wanaweza kufanikiwa tu kwenye swala hili ni watu wenye pesa tu au wasanii na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku nikaamua niingie na kuanza kufanya hii kazi. Basi tuende moja kwa moja, nini nimekusudia kuzungumzia? Kwanza kabisa, leo hii nakuja kuonyesha hii channel yangu ambayo channel yangu inaitwa GlobalLaunch. Nilianzisha miaka nafikiri ni mmoja uliopita, sina muda mrefu nimeanzisha channel hii. Kwa hiyo tunaweza kuona ni jinsi gani ni maendeleo makubwa kwa kuanzisha channel hii na mpaka sasa hivi kufikia hapa ndani ya mwaka mmoja pengine. Ukija hapa itakuonyesha mpaka sasa hivi nilijiunga na YouTube kupitia hii email, au maana yake nilitengeneza account hii Aprili 14, 2024, ni mwaka jana tu mwezi wa 4. Lakini kwa kumbukumbu zangu nilianza kupakia video au kupost video tofauti tofauti hapa kwenye mtandao sana sana tu nilianza pale mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mwaka mmoja tu, sio miaka miwili wala sio nini, kwa sababu tukihesabu kutoka mwezi wa 4 mpaka huu mwezi tuliopo inaweza ikawa ni miaka kama miwili inaelekea. Lakini nikihesabia mimi muda ambao nilianza sasa kupandisha video kwenye huu mtandao ni kama mwaka mmoja tu tuseme. Lakini maendeleo nayaona ndo kama hapa unavyoona, jumla ya watazamaji ambao wametazama video zangu ambao ndo ninyi wenyewe ni jumla ya watu milioni 11. Hii ni hatua moja kubwa sana. Kuna waimba mziki, kuna watu, kuna kina nani, kuna ushindani mkubwa sana kwenye hili soko. Lakini bahati nzuri nilifanikiwa kupata hii, na hii ni kwa nguvu yenu. Nasema asante kwenu, nyinyi ndio mnanifikisha hapa. Lakini kikubwa nilichotaka kuambia ni kwamba kwanza kabisa nataka niwaambie kutengeneza channel za YouTube na mitandao mingine ya kijamii ina hela na ina faida kubwa sana, kwa sababu pia hutumii pesa kubwa kutegemeana na wewe kitu ambacho unakiweka huku mtandaoni. Unaweza usitumie hela kubwa na ukawa unatengeneza jambo kubwa likakuingizia mafanikio makubwa. Na hii ni ajira na watu wanaingiza pesa nyingi kupitia hii mitandao ya kijamii. Watu tunatengeneza content, kisha hizi content baadaye wao waliotengeneza huu mtandao wanakulipa kwa sababu unawaongezea watumiaji wa mtandao huo. Kwa sababu gani? Kwa mfano wewe ukija kutazama taarifa kuhusu Zuchu kwenye GlobalLaunch, kwenye channel hii ya GlobalLaunch, hautakuwa umetumia GlobalLaunch, hapana, umetumia YouTube, ambao YouTube wao ndo walioitengeneza app yao. Kwa hiyo mimi nimekufanya wewe uitumie nini hii YouTube, wao wanachukulia kama hivyo, japokuwa unaweza kuwa umekuja kufanya na vitu vingine, lakini mimi ni moja kati ya watu ambao wamekufanya utumie YouTube. Kwa hiyo wananilipa mimi kutokana na kukufanya wewe uendelee kuitumia YouTube. Ndio hivyo. Haihitaji elimu sana kuanza hii mikakati ya kikazi hii, haihitaji elimu yoyote, lakini inahitaji tu kujua uanzie wapi, uishie wapi. Nilitamani sana siku moja nianze kufundisha ifanyike vipi, lakini ni mpaka nitakapoona wafuatiliaji au wengi wanapenda kufanya hivi, kwa sababu juzi nimefuatilia, inasemekana kwa nchi ya Tanzania ni moja kati ya nchi ambao watu wengi sana hii fursa hawajaiona. Kwa hiyo kama utakuwa umechangamka leo, basi unaweza kufanya kitu kikubwa na ukapata ajira ambayo umejitengenezea mwenyewe. Kwa hiyo katika safari hii nilianza nikiwa nina subscriber. Subscriber ni hawa watu walio subscribe, hawa 16,000 unaowaona hapa. Hawa ndio subscriber 16, no? Ngoja nije hapa, hapa unapoona hapa. Hapa pameandika 16K, hawa ndio subscriber, hawa ndio watu ambao wamesubscribe kwenye channel hii, na hizi ni videos ambazo nimeziweka ni kwenye channel yangu. Kwa hiyo nilianza nikiwa na 0, lakini kufikia sasa hivi nimefikia hiyo hatua, na hii ni ninyi ndio mmenifikisha hii hatua. Kwa hiyo sasa nilifika vipi? Kitu kikubwa nilichokifanya kupitia hii channel yangu, niliona niangalie kwanza soko la watu wako upande gani, au watu wanapenda kufuatilia taarifa zipi, au watu wanapenda kujua nini. Kuna vitu vingi sana, na hii inaweza nikawa ni somo lingine kama watu mtaandika kwenye comment wanataka kujifunza. Inaweza ikawa ni somo lingine, lakini kuna njia za kuchagua kitu bora cha kuweza kuwafikishia watu. Kwa sababu kuna wengine wanatumia labda muziki, maigizo na nini. Sasa wewe ili ujue kwamba uje na nini ili watu waweze kufuatilia na baadaye utengeneze hela, basi hiyo nayo ni kitu kingine kabisa tofauti. Lakini mimi niliamua kitu kimoja, nikasema ngoja nichukue taarifa za watu wanaopendwa kwenye jamii, ambapo ni wasanii mara kadhaa, kisha niweze kuwafikishia watu hizo taarifa. Kwa kama mtu hajaiona taarifa hiyo, basi yeye lazima atakuwa anafurahishwa na taarifa hiyo kama mimi nitaileta hapa. Ndio maana unaona baadhi ya video zangu watu ambao wanapendwa, kwa mfano kama kina Zuchu pamoja na wengine kama Nandy hapo, video zao unaona hii imeangaliwa na watu 18,000. Ya, unaangalia ni jinsi gani kwamba hawa watu wanapendwa kwenye jamii. Kwa hiyo sasa mtu akiona ni shabiki wa Zuchu anapenda kufuatilia zaidi kupitia channel hii, anapata hiyo huduma. Kwa hiyo niliamua kuangalia kitu ambacho kinapendwa. Lakini kwa wewe unapokuja unaweza ukachagua kitu kingine, lakini unajua kabisa hichi kitu kinapendwa na watu. Kukawa kuna njia nyingi huku YouTube za kuweka video zako, ambapo njia mimi niliyoamua kuitumia, nilitumia zote mbili. Kuna hizi videos hapo unapoona pameandika videos, lakini pia kuna njia nyingine ya kutumia shorts, na zote ni njia za kukuza channel yako, lakini kwa kuingiza pesa, ili uingize pesa vizuri lazima uwe master hapa kwenye videos. Na kwenye videos kama unavyoona bado mwamko sio mzuri sana, na hapo nawahimiza mashabiki zangu muweze kunisupport hapo, lakini nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini hapa kwenye shorts ndo sehemu ambapo nimewin win situation kabisa. Kila mtu ana sehemu yake ambayo anakuwa amewin, lakini kwa mimi upande wangu hapa kwenye video bado kidogo, lakini kwenye shorts nimeonyesha consistency kubwa. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu kwenu kwa kunisupport kuweza kunifikisha hapa nilipo. Na njia nyingine niliamua kutokusikiliza mambo ya watu wengine wanavyosema kuhusu YouTube, kwa sababu kuna watu wengi ukitaka kuingia huku watakwambia huko bwana kuna hichi na hichi, kufanikiwa sio rahisi, huwezi ukaingiza nani. Hizo story zote ni uongo. YouTube kuna malipo, watu wanalipwa. Na ndio maana ukifuatilia kuna wasanii wengi sana huku wanatengeneza akaunti na wakiibiwa tu hizo akaunti basi wanalalamika kweli kweli. Kwa nini wanalalamika? Ni kwa sababu wameibiwa asset moja kubwa sana, wanaingiza hela na wanatengeneza pesa kubwa. Kwa mfano nakutolea mfano, kama video yako moja itaingiza moja au zote au nini, ukijumlisha labda kwa mwezi itakuwa imepata watazamaji 100,000, na 100,000 unaweza kuona ni nyingi, lakini ni chache sana kama utakuwa umechagua kitu ambacho watu wanakipenda. Kama itakuwa imeingiza watazamaji 100,000, basi wewe mwisho wa mwezi unaweza ukaingiza 250,000. Hiyo ni videos. Kuna wengine wanaingiza hiyo kwa video moja tu anapata watu 100,000. Kwa mwezi anapata 250,000.
Sasa kuna mtu maana yake kwa YouTube yeye kwa mwezi anaweza kana anaingiza milioni 1 kwa mwezi, pa mwezi, zaidi ya mshahara wa serikalini baadhi ya kazi. Na mwingine anaingiza 500,000, mwingine 800,000. Lakini unakuta bajeti anayoitumia yeye ni bajeti ndogo. Kwa mfano, moja kati ya mtu ambaye anatumia bajeti ndogo kwenye kutengeneza video zake, moja wapo ni mimi, ambaye natengeneza tu video ambazo nazitoa za mastaa, kisha nazitafuta, nazihangaikia labda pengine kwa kuzifuata, kuzifanyaje. Ni hela ndogo tu na mwisho wa siku nazipandisha hapa ili watu wapate kutizama. Lakini hapo maana yake nimetumia bajeti ndogo ambayo inafanya kama ni faida basi naingiza faida moja kubwa. Kitu kingine nilichoamua kukifanya ni kustiki kwenye point moja, kwamba mimi nilivyoamua channel yangu ya hizi taarifa basi sikuwa nabadilika badilika. Baadhi ya watu wanapoingia huku huwa wanabadilika badilika, leo ameposti hichi, ametoa taarifa hii, kesho ametoa taarifa hii. Japokuwa ni sifa ya mtoa taarifa, lakini taarifa kuna baadhi ya, unajua kuna zile makundi makundi usiyaweke zile taarifa za makundi makundi, uchochezi, yani kutenga watu kuwafanya hivi. Hicho kitu ndo kitu ambacho nilijiepusha, nikaamua kudeal na wasanii kama kina Nandy wote, kina Zuchu, yani kila mtu sikumweka kwenye ubaguzi kwenye hii sekta. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kuwa consistency wanasema, lakini kwa Kiswahili ni kuendelea bila kuchoka. Kuendelea kuposti bila kuchoka, kila siku kuweka maudhui, na ni kuhakikishie kama utatumia njia hii kwamba ukawa unaweka kila siku au kila baada ya siku moja, basi kuna matokeo fulani utayapata. Lakini nategemea na wewe unafanyaje, unatengeneza kitu gani. Lakini nataka tu watu waandike kwenye comment kama watakuwa wanahitaji, ili nianze kufundisha pia ni jinsi gani ya kufanikiwa huko. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Hii mitandao ya kijamii ingekuwa haina faida, kusingekuwa na faida ya watu kama hawa kuingia huku kila siku kuweka kazi zao, wanatumia gharama kubwa kuandaa kazi zao, kisha wanakuja kuziweka huku. Ingekuwa haina faida basi wangekuwa hawafanyi kitu kama hicho. Lakini kuna watu wengi sana huku wanafanya mambo makubwa. Na wewe kama una kipaji, kwa mfano labda kuimba au kucheza au kufanyaje, nakushauri uje uweke nguvu zako kwenye mtandao wa kijamii. Kuanzisha ni bure, ni bure kabisa. Unapoanzisha unaanza kuweka zile kazi zako moja kwa moja, na mwisho wa siku zitakusaidia wewe uweze kutengeneza pesa. Yaani kile kipaji chako kinakuwa hakijalala. Watu kama kina Klamo wamekuja huko wametengeneza akaunti zake, unaona kama yeye ana subscriber 184,000, ni hatua moja kubwa. Kwa nini anatumia hivi? Kwa nini anatumia nguvu yote hii? Ni kwa sababu anajua na faida kubwa anaitengeneza huku YouTube. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, na napenda kusema kwamba hii ni video ya kusema asante kwenu, kuwashukuru na kuwaomba muendelee kunifuatilia. Sasa kama unataka mafundisho mazuri pia unaweza ukajiunga kwenye channel hii. Nimekuwa nikifundisha pia kuhusu biashara, nafundisha pia kuhusu haya mafanikio kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ukiwa uko vizuri, mimi mtu mmoja tu akisema kwenye comment nataka kitu fulani, basi nakifuatilia ili mradi huyo mtu akipate. Kwa hakikisha unanifuatilia na unaendelea kuwa pamoja nami. Lakini hawa ndo watu ambao nataka kukuonyesha. Kuna hawa kama kina Klamo, kuna kina Jay Mondi, kuna kina Kevo na watu wengi tofauti tofauti wamekuwa wakijihusisha katika mitandao hii ili kutengeneza pesa. Na sasa hivi unaona watu wanaacha kazi zao. Juzi nani huyu wanamuita Baraka Mpenja, mtangazaji wa mpira, anaacha kazi fulani, anahamia kutengeneza maudhui ya mtandaoni, maanake alishaona hela iko sehemu gani. Kwa na wewe unaweza ukafanya hichi kitu, kwa sababu nina uhakika wengi mnaonisikiliza hapo mna kiwango cha uchumi pengine au pesa kunizidi mimi. Sasa kama mimi tu ambaye nina pesa za kawaida au nina uchumi wa chini nimeweza kufanikiwa kuanzisha hili swala, basi hata we mwenyewe unaweza kulifanya na ukafanikiwa kwa 100%. Mimi napenda niseme asante kwenu, na haya ni maendeleo mliowasababisha ninyi. Napenda niyarudishe kwenu, nasema asante kwenu tena na tena. Kama kuna jambo lolote unataka kujifunza pengine kupitia video hii, uniulize ni kwenye comment hapo, nitakuja kujibu hata kama ni mtu mmoja. Asante sana.